Tunajenga kituo kubwa ya umeme pale Merti ambayo nimetoka kukagua, imebakisha kidogo kukamilika. Hiyo kiwanda ya umeme serikali inatumia milioni 335 pesa ya Kenya ili kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Isiolo iko na stima ya kutosha, stima ambaye haitakuwa inapotea potea na stima ambaye inaheshimu mazingira, kwa sababu ile stima ya diesel saa ingine inachafua anga na hiyo ndio inasababisha ukame. Kwa hivyo tunaenda tukipunguza hiyo mambo ya kutumia diesel, tunatumia green energy, solar, wind, geothermal na umeme ambao hauharibu mazingira yetu. Kuna watu wetu wengi, na unaona hapa tuko na officers wetu wa KWS. Kuna watu wetu wengi ambao wameumizwa na wanyamapori. Si ni kweli? Watu wengi wameumizwa na wanyamapori. Mnajua ya kwamba wanyamapori ni turathi ya taifa la Kenya. Our wildlife is our heritage as a country. Lakini tunajua ya kwamba kuna wanyama, kwa sababu hatujamaliza kufungia wanyama wote. Kuna wanyama wanatoroka, wanaharibu mimea ya wananchi. Wengine wanaumiza wananchi. Wengine hata wamepoteza wapendwa wao. Sheria inasema ya kwamba wakati utapoteza mali ama uumie ama maisha yapotee kwa sababu ya wanyamapori, serikali lazima ikupatie fidia. Vile tunakazana pia kufungia wanyama wetu, ndio hiyo mambo ikome. Kwa hivyo leo tumekuja hapa Isiolo County, kuna program inaendelea Kenya nzima. Ingine imefanywa kule Tsavo, ingine itafanywa hata next week, kuna ingine huko Meru, ingine nilifanya 2 weeks ago Laikipia. Hapa leo kwa sababu nimekuja Isiolo, tumekuja na watu ya KWS na ule PS anasimamia mambo ya wanyamapori ako hapa, na tumekuja kutoa fidia. Tumeleta check ya watu wetu ambao wamepoteza maisha ama kupoteza mali kupitia wanyamapori. Hiyo check tutafuatiana hapa. Wengine wameshaanza kupata fedha yao, kwa sababu tumekuta kuna mrundiko, kulikuwa na backlog arrears for 10 years, hakukuwa na fidia ilikuwa inatolewa. Rais ametoa amri kwa wizara inayohusika na wanyamapori na utalii kuhakikisha kwamba watu wote ambao wameumizwa na wanyamapori wamepata fidia yao, na tuko na pesa ya Isiolo ambayo imepeanwa sasa na wananchi wataanza kupokea malipo yao. Rais amefanya vizuri, serikali imefanya vizuri. Imagine for 10 years kuna mtu aliumia 10 years ama alipoteza mimea ama mali 10 years, mpaka saa hii anangojea. Rais amesema we correct and pay all the arrears and make sure that all the citizens get their compensation. Mnajua ya kwamba kuna mambo ya barabara hapa, kuna ile tunaweka lami, najua hii yetu bado, hii ya EU bado tunaweka to bitumen standards, lakini mimi nimeamrishwa na hawa wananchi nirudi nitafute lami ya kumalizia hii barabara yetu hapa. Lakini hapa Isiolo niseme saa hizi tunavyoongea, mnajua ya kwamba tumekuwa nyuma sana. Isiolo, Marsabit na Northeastern, Garissa, Wajir, Mandera imeachwa nyuma sana kwa miaka zaidi ya 60. Mnajua ile lami tulikuwa naye tu ni hii ya kutoka Maua inakuja Kina inaenda Garbatula, si ni kweli? Kutoka hapo ni ile inatoka pande ya Nanyuki ama Meru inakuja pale Isiolo Town inapita ile pande ya Archers Post inaenda Marsabit kupitia Laisamis inaenda mpaka Moyale, si ni kweli? Lakini sehemu nyingine yote hakukuwa na lami. Na hiyo lami nimetaja ambayo imewekwa na marais wa zamani, Mheshimiwa Mwai Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Serikali hii ya William Ruto ambaye sasa iko na miaka miwili na nusu ndio imeamua itajenga ile barabara kubwa zaidi na ndefu zaidi ya lami katika sehemu ya kaskazini mwa Kenya. Mlisikia rais akiitaja, watu wengi walikuwa wanafikiri ni mzaha, akasema vile barabara itatoka wapi? Isiolo, iende Kulamawe, iende Modogashe, iende mpaka Samatar, itoke Samatar. Si mlisikia hiyo maneno? Mlisikia hiyo maneno? Itoke pale Samatar, iende sijui Kotulo, itoke Kotulo, iende Wajir, iende Tarbaj, Wajir, ipande mpaka Elwak, kutoka Elwak Gare, Gare itoke iende Ramu, itoke Ramu iende mpaka Mandera. Si namna hiyo? 750 kilometers of tarmac road is going to be the longest road hiyo ya Horn of Africa Gateway. Na wakati tunaongea sasa hivi inajengwa, sehemu zingine ziko na lami saa hii tunaongea. Mimi Mungu akinijalia nitarudi hapa next week kuangalia sehemu zingine ambazo hiyo barabara already inajengwa. Kama nilivyosema, hiyo barabara kwa sababu ni ndefu, tumeona tukipatia contractor moja atachukua miaka 20 kukamilisha. So kuharakisha ndio watu wa Isiolo na Garissa, Wajir, Mandera wapate lami kwa miaka 2 pekee. Tumeigawanya hiyo barabara, imegawanywa sehemu 11, na katika hizo sehemu 11 zimepewa contractor 7. Contractor wengine wako na sehemu moja, wengine sehemu mbili. 7 contractors, 11 sections. So next week, by the grace of God, I'll come back here to inspect progress in parts of that road that are being constructed as we speak. Taenda niangalie hiyo section ya Isiolo kwenda Kulamawe. It is about 28% done. Iko na lami kidogo kidogo. Vile vile nitaenda niangalie section ya kutoka Kulamawe kwenda mpaka Modogashe. Pia hiyo is 38% done. The section between Isiolo na Kulamawe inakula pesa kama 8.3 billion ya Kenya. Na kutoka Kulamawe kwenda Modogashe 113 kilometers inakula 11.5 billion Kenya shillings. Ukisanya ile pesa serikali ya Kenya inatumia kuunganisha Isiolo na Mandera ni bilioni 100 za Kenya. There is no other government that has spent so much resources in northern Kenya to equalize our country and to include parts of our country that have been left behind more than the government of President William Ruto.